Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana tujifunze pamoja neno la Mungu, na leo tutaangalia masomo kadhaa, tukianza na somo linalosema malipo ya matendo yako, malipo ya matendo yako. Hili somo linakuhusu wewe ambaye umekuwa ukifanya mambo mbalimbali mabaya kwa watu au ukiwafanyia watu mambo yasiyofaa, ukidhani tu itabaki hivyo. Kuna kitu kinaitwa karma. Kuna kitu kinaitwa karma ambacho maana yake ni malipo ya matendo yako, malipo ya yale ambayo unayafanya. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema msidanganyike, kwa kuwa kila apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Biblia inasema namna hiyo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba chochote ambacho unakifanya kwenye huu ulimwengu kina malipo yake, kina malipo yake. Usidhani kuwa itapita tu, lazima ulipwe. Hiyo ndio kitu inaitwa karma, kwa maana mavuno ya matendo yako, mavuno ya matendo yako. Kwa hivyo ni vizuri ukaelewa kwamba ukifanya mema utavuna mema, ukifanya mabaya utavuna mabaya. Na sio lazima iwe mbinguni ama jehanamu, hapana. Malipo wanasema Waswahili ni hapa hapa duniani. Malipo huanzia hapa. Maanake kama umedhulumu watu pesa zao, umewaibia watu mali zao, na wewe yanaweza yakakupata hayo, ukapata malipo hayo ama zaidi ya hayo. Kama umekuwa ukichukua watoto wa watu, we ni mzinzi, ni mwasherati, unafanya mambo yasiyofaa, Unachukua mabinti za watu. Kumbuka nawe unaweza ukazaa binti, huyo binti naye akachezewa hivyo hivyo kama ambavyo wewe umekuwa ukichezea mabinti za watu. Inawezekana una nafasi fulani katika serikali ama nafasi fulani kwenye taasisi ya umma, lakini umekuwa ukitumia madaraka yako vibaya, unadhulumu haki za watu, unapoka haki za watu, unanyanyasa watu, umejaa jeuri, umejaa kiburi. Elewa ya kwamba utapata malipo ya hayo matendo unayoyafanya. Kwa hiyo ni vizuri leo ukalipokea hili neno kwamba usidanganyike, chochote unachokipanda hakika utavuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Kwa hiyo nakushauri kwa neno la Bwana muda huu na wakati huu, tenda mema ili uvune mema, tenda mambo mazuri ili uvune mambo mazuri, na hapa duniani na hatimaye.